Je, unaikumbuka movie iliyotamba mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000 iitwayo Baby Geniuses, ikiwaonyesha watoto wachanga wenye uwezo mkubwa wa kiakili mbali na miaka yao halisi?
I gotta get a disguise. Yeah. Yo, yo, yo. Smoking.
Sasa kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye mtandao wa TikTok, nimekutana na mtoto Devon. His account ni Devon Loves Numbers. Huyu ni mtoto mwenye miaka 2 pekee, hata kuzungumza vizuri hajui, ila ana uwezo wa kufanya mahesabu ya mtoto wa miaka 11 ama 12. Amazing, right? Sio kujumlisha na kutoa pekee, bali kugawanya, kuzidisha na kuandika vizuri kabisa kama mtoto mwenye umri mkubwa zaidi. Amezaliwa nchini Marekani na kupitia mahojiano kwenye kipindi cha televisheni cha The Kelly Clarkson Show, baba yake mtoto huyu aitwaye Dwayne amefunguka mengi kuwa mtoto wao alipofikisha miezi 4, yeye pamoja na mama yake walianza kumwonyesha nambari, na kila wakibadilisha chaneli ya maonyesho ya namba au mahesabu, mtoto alianza kulia, na wakirudisha chaneli ile basi atanyamaza. Alipofikisha mwaka mmoja, walimnunulia kifaa cha kuhesabia ama cha kufanyia mahesabu, kisha wakagundua kipaji chake cha kipekee. Kwa mujibu wa baba yake Baby Genius huyu, kama ilivyo kwa watoto wengine, maneno yao ya kwanza huwa baba au mama, ila neno la kwanza la Devon lilikuwa 7, yani namba 7. Mtoto huyu ameenda viral kwenye mtandao wa TikTok, Instagram, huku video zake zikipata views kufikia milioni 38 na kupendwa na mamilioni ya watu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, uwezo wa mtoto huyu kwa jina la kisayansi ni hyperlexia, ikifanya mtoto kuwa na ujuzi pamoja na uwezo mkubwa kupita umri wao.
3, 2, 6, 4, 2, 7, 6, 9, 1, 9, 1, 9, 9, 9, 9, 8, 1, 19, 8, 8, 19, 6, 6, 2, 3, 2, 3, 6, 6, 3, 8, 4, 8, 6, and 3, 8, 4, 4, 2, 6, 2, 4, 8, 1, 4, 4, 2, 8, 6, 3, 1, 9, 4, 1, 4, 4, 2, 4, 8, 6, 4, 3, 4, 3, 4.
Good job. Yay!
Drop your comments down below. Unamfikiriaje mtoto Devon? Je, ulianza kufanya hesabu ukiwa na umri gani? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kufollow kwenye social media pia @MillardAyo.